Nataka tuone nani alipewa Nzoia Sugar Company Limited, kwa sababu hii ndio imeuzwa juzi kabisa, yani ama imepeanwa, ukipenda kutumia hiyo title. Walikuja wakarejesta kampuni mpya inaitwa Nzoia Sugar Company 2025 Limited. Nataka tuangalie nani mwenye hii kampuni. Na umaskini si bahati mbaya wala nguvu za uchawi, ni matokeo ya uongozi mbaya ndio unaotutesa. Kabla urudi kutoka kijijini, ujumbe huu peleka. Leo nataka nikufunze jinsi ambavyo uongozi mbaya unaweza kuleta umaskini, na nataka unisikize kwa makini sana. Kenya ni nchi ya ukulima. Kwa hivyo asilimia 70 ya Wakenya wanategemea ukulima kukula, kuvaa, kulala, kupeleka watoto wao shule na mahitaji yao ya kila siku. Kwa hivyo ukiua ukulima utakuwa umewafanya Wakenya zaidi ya asilimia 70 wawe maskini. Na ujue kwamba viwanda na benki vinategemea hiyo ukulima. Na ni vipi rahisi kuua ukulima? The easiest way kuua ama kumaliza ukulima ni kuua viwanda vinao process mazao ya wakulima. If you kill the processing factories ambazo zina process ile vitu ambayo inatoka shambani, utakuwa umeua ukulima, kwa sababu hakuna mtu atapanda sukari kama kiwanda cha sukari kimekufa. Hakuna mtu ambaye atapanda chai kama kiwanda cha chai kimekufa. Hakuna mtu ambaye atapanda pyrethrum ama sisal kama kiwanda cha pyrethrum na sisal kimekufa. Kwa hivyo kuua viwanda ndio njia rahisi kabisa kufanya wananchi maskini. Na kwa nini kiongozi atake kufanya wananchi maskini? Ili washukuru kwa kidogo, yaani so that they are grateful for little. Unajua mwananchi akishakuwa na mali anakuwa na kiburi, na si kiburi kwa ubaya, yaani anakuwa amejielewa na amejijua, kwa sababu maskini hana chake, na sana sana maskini hana haki. Lakini akifanywa maskini, akipewa shilingi 50 atashukuru, atasema mheshimiwa, mheshimiwa baba wa taifa, aki asante, kwa sababu amepewa 50. Sasa leo nataka tuzungumzie wakulima wa Western. Wakulima wa Western Kenya wengi wanategemea ukulima wa sukari, na sukari ni miwa ambayo ndiyo inatengeneza sukari kama hii. Sasa hawa wananchi kutoka Western kitambo walikuwa ni vigogo wa ukulima wa sukari na walikuwa wanafaidika sana na sukari. Walikuwa wanapata mamilioni ya pesa. Mkulima mmoja anaweza kuwa hata milioni 1 ama milioni 2 per season kutokana na ukulima wa sukari. Sasa vile viwanda ambavyo vilikuwa ni viwanda vya sukari vikaanza kuuawa moja kwa moja ili kufanya hawa wananchi maskini. Na nataka tuone, je, mwenye kupewa kati ya hizi viwanda ni nani? Sasa njoo tuangalie hapa. Kulikuwa na kampuni Bungoma ilikuwa inaitwa Nzoia Sugar Company Limited. Hii Nzoia Sugar Company Limited, ukiangalia hawa directors hawana shares, lakini the National Treasury ambayo ni sisi wa Kenya tulikuwa ndio tuko na hizi shares. And then kulikuwa na kampuni ingine ilikuwa inaitwa Five Scale. Hii kampuni ilipata hizi shares 1970s. Ni kampuni kutoka kule Ufaransa, is from France. Wao ndio walisupply ile equipment ilikuwa inatumika kwa Nzoia Sugar Company Limited, ndio wakapewa hizi shares kama malipo yao ya ile mitambo ambayo alikuwa na supply. Alafu kuna Kenya Development Corporation Limited ambayo ni kampuni ya serikali ambayo huwa inapeana mikopo kwa kampuni za serikali wakati kampuni za serikali zinahitaji mikopo. Kenya Development Corporation Limited. Sawa sawa. Sasa hii kampuni ndio ilikuwa inapelekewa sugar Bungoma mzima na parts of Trans Nzoia na hata parts of Kakamega. Bungoma ni kubwa sana, kwa hivyo wakulima ambao walikuwa wanategemea kampuni, they are almost a million. Okay? These are a lot of people that were affected by the collapse of this company. Na ujue Bungoma ina constituency kadhaa, ina Webuye East, ina Webuye West, ina Kanduyi, Iko na Kabuchai constituency, iko na Mount Elgon constituency, iko na Bumula constituency, iko na Kimilili constituency, iko na Tongaren constituency. Ni a very big county. Sasa nataka tuone nani alipewa Nzoia Sugar Company Limited, kwa sababu hii ndio imeuzwa juzi kabisa, yani ama imepeanwa ukipenda kutumia hiyo title. Walikuja wakarejesta kampuni mpya inaitwa Nzoia Sugar Company 2025 Limited. Nataka tuangalie nani mwenye hii kampuni. Na sasa hii kampuni ina shares 100,000 na zile shares ambazo zishapeanwa ni shares 1,000, na mwenye kupewa ni West Kenya Sugar Limited ambaye ako na shares 997. Jaswant Singh Rai ako na share moja, Tejveer Singh Rai ako na share moja na Onkar Singh Rai ako na share moja. Kwa hivyo sasa hii ni Jaswant Singh Rai, yani ama the Rai family pamoja na West Sugar Company Limited. Na kwa sababu West Kenya Sugar Company Limited ndio wako na share kubwa kwa hii, tunataka tujue wao ni kina nani. West Sugar Limited ndio inatengeneza hii sukari. Njoo nikuonyeshe. Kama umeona hii sukari kwa duka ama kwa supermarket, West Kenya Sugar Company Limited ndio wanatengeneza hii sukari inaitwa Kabras. Wako pale Kakamega. Sisi tunataka tuone who are the owners. Sawa sawa? Na kupeleka pole pole kwa sababu leo ni darasa ya civic education. Kwa hivyo leo mimi sina haraka, sijui kama wewe uko na haraka. Naomba hauna. West Kenya Sugar Limited ni nani wenyewe? Ni Onkar Singh Rai ambao walikuwa bado pale nyuma, Jaswant Singh Rai, Tejveer Singh Rai na TJS Agro Limited. Kwa hivyo hawa wana share moja moja. Hii TJS Agro Limited ndio iko na share kubwa. Sasa tunataka tujue TJS Agro Limited ni kina nani? Twende next tuone hao ni kina nani. Kwa hivyo ni kampuni ndani ya kampuni ndani ya kampuni ingine. TJS Agro has 100,000 shares, but zile zimepeana ni tatu peke yake, ya Singh Rai, Jaswant Singh Rai, Onkar Singh Rai ndio wenye TJS Agro. Kwa hivyo hapo tumemaliza. So tushajua kwamba Nzoia Sugar imeuziwa the Rai family wenye West Kenya Limited, na West Kenya Limited bado ni ya the Rai family. Kwa hivyo hizo kampuni zote za sugar sasa zitakuwa zinakuwa controlled na familia moja ambao wanaitwa Rai. Sasa tunataka tujue this Rai family ni wafanyabiashara ambao ni mashuhuri mpaka wakafika kupewa hii kampuni. Kweli ni yao ukweli ama wanai own on behalf of somebody else? So lazima tujue, yani this Rai family, are they owning this as them or they are owning it for somebody else or on behalf of somebody else? Sawa sawa, kwa sababu wakati mwingine ukiona mtu ndio mwenye kampuni unaweza kupata kwamba sio yeye mwenyewe. Kama vile kwa kesi ya NYS kulikuwa na ule msuka nywele alikuwa anaitwa Kafura ambaye ndiye alikuwa mwenye kampuni, lakini alikuwa ni proxy wa Anne Waiguru. Umeelewa sasa? So tunataka tujue hawa Rai ni kina nani. Sasa nataka nikupeleke next. So ili tujue wao ni kina nani, lazima tujue the other companies they own. Kwa hivyo kuna company inaitwa Rai Paper Limited. Sasa nilikwambia kwamba umaskini inaanza na kuua viwanda. Hii Rai Paper Limited haikuanga inaitwa Rai Paper Limited. Ilikuwa inaitwa Pan Paper Limited. Ilikuwa ni kampuni ya serikali. Serikali ni mimi na wewe. We are the owners of the government kwa sababu sisi ndio walipa ushuru. Kwa hivyo hiyo kampuni ni yetu. Sasa ikapewa Rai, akauziwa, ndio maana inaitwa Rai Paper Limited. Unaona sasa yeye ndio Jaswant Singh Rai ndio wenye hiyo kampuni. Kwa hivyo hata Pan Paper kampuni pia ilienda kwa the Rai family. Tusonge mbele, tutafute tena kampuni ingine they own. Tunakuja kupatana na kampuni inaitwa The Genesee Investments Limited. Na ukikuja hapa kwa The Genesee Investment, yani ni kama Gen Z. Okay? Tunapata the Rai family wakiwa hapa, Onkar Singh Rai, Tejveer Singh Rai, Jaswant Singh Rai ndio wenye Genesee Limited. Sasa hii Genesee Limited hatuijui, hatujui inafanya nini. Si tutafute ni nini inafanyanga. Tuende next. Sasa Genesee Investment Limited iko na 8,774 shares kwa kampuni inaitwa Gisheha Holdings Limited. Kwa Kwa hivyo ni kampuni ndani ya kampuni ndani ya kampuni nyingine ambayo ni ndani ya kampuni nyingine. Kwa hivyo hiyo kampuni tumepata Gen Z ndio wenye Gichea Holdings Limited wakiwa na 8000 shares, na kuna kampuni nyingine inaitwa Gichea Investment Limited ambao wako na 54,000 shares. Okay? And then kuna Enke Management Limited wako na share moja, na Muhoho Kenyatta ni director ako na share 0. Sijui kama mmeona kuna jina kubwa imeanguka hapo. Sawa sawa, sasa majina kubwa kubwa imeanza kuanguka sasa. Tusonge mbele. Tunakuja tunapatana na ile Gichea Investment Limited. Tunataka tujue ni iko na nini. Tunapata kwamba ile Gichea Investment Limited yenye Rai ako ndani kama shareholder ni ya Enke Investment Limited, Enke Management Limited, Muhoho Kenyatta. Sawa sawa. Kwa hivyo Rai sasa ako na shares ndani ya kampuni za the Kenyatta family. And the Kenyatta family being a family business, ni ngumu sana wewe kama outsider uje ku own shares pale ndani unless you are owning them as a proxy for somebody else. Sawa sawa? Very nice. Tusonge mbele. Tukuje tupatane na kampuni inaitwa Enke Investment Limited ambayo mmeiona pale nyuma. Enke sasa iko na shareholder anaitwa Ngina Kenyatta ambaye ni mama mwanzilishi wa taifa wa Mzee Jomo Kenyatta, na Muhoho Kenyatta yuko hapa na Goodison Trust Corporation Limited. Tusonge mbele, tukuje tujiulize ile Gichea Holdings kampuni yake ni gani? Tunakuja kupata ni Brookside Group Limited. Kwa hivyo inamaanisha Rai akiwa na kampuni ambayo inaitwa Gen Z ako na shares ndani ya Brookside Group Limited, kwa sababu tumepata kwamba hii ni kampuni ndani ya kampuni nyingine, yani na ile kampuni yake ya Gen Z ana own shares ndani ya ile inaitwa Gichea Holdings, na Gichea Holdings ndio hii ina own shares kwa Brookside Group Limited. Brookside Group Limited ndio wenye hii. Nimekwambia ukulima ina involve either kupanda mimea kama sukari ama kufuga wanyama kama ng'ombe. Sawa sawa. Kubali mwalimu akunywe maziwa kwanza. Very nice. Ama aongeze sukari ambayo ni ya, yani the sugar owns the milk and the milk owns the sugar. I think you are beginning to understand. Are we together, class? Thank you. Sasa mnaona ndio hiyo. Aya, tusonge mbele. Sasa ile Brookside Group Limited tunataka tujue ni ya nani. Tunakuja tunapata it's owned by Brookside Africa Limited. Brookside Africa Limited owns Brookside Dairy Limited ya maziwa. Sawa sawa. So mumeelewa how the sugar is related to the milk. Kwa hivyo saa ingine mtu akikuja kwako kukusaidia, jiulize kama anakusaidia bure ama kuna kitu ana expect kubenefit. Na wewe kama Mkenya, kama sio wewe una finance mwanasiasa, jiulize anafinansiwa na nani, kwa sababu yule anamfinance lazima yeye ndiye ako na nguvu juu ya huyo mwanasiasa, na yeye ndiye ata control policies na programs za huyo mwanasiasa, na wewe umempigia abadilishe maisha yako, lakini atabadilisha maisha ya yule amempea pesa ya campaign. Kwa hivyo ukikataa kwamba viongozi wasichangiwe, ujue kwamba ni wewe unakataa maendeleo yako, kwa sababu huyo kiongozi atapewa pesa na watu wengine. Sawa sawa. Kwa hivyo wewe kama Mkenya uwe ni mpiga kura ambaye uko na ujuzi na uwezo wa kuchagua viongozi wema ili tusiue ukulima yetu namna hii ambayo tumeona. Asanteni sana. Let's see you in the next class. Always read ahead of the teacher. Sawa sawa. Read ahead of the teacher.